Tuko tayari hapa kwenye spika hapa, tusogee mbele kidogo
Watu ni wengi ambao wamewasili hapa, watu ni wengi sana wamewasili
kwenye spika, tusogee mbele, tuwafuate wenzetu waliokuwa upande wa kushoto.
kwa ajili ya kuweza kuupokea. Sasa siku ya leo, labda nikupe short story ambayo huenda ulikuwa hujui habari hii, kwamba mwili huu utawasili hapa, lakini baada ya taratibu zote za kufanyika na kuuaga mwili na ibada, mwili utaelekea pale viwanja vya Biafra kwa ajili sasa ya kumwaga rasmi kwa Watanzania wote, na baada ya pale sasa mwili utaelekea nyumbani Moshi.
Muziki kidogo kwa mbali, muziki kidogo kwa mbali.
Lakini hapa sasa hivi inasemekana kwamba mwili huu utafika nyumbani na familia itapata nafasi ya kuweza kutoa heshima za mwisho, na kama tunavyoona sasa mwili ndio unasogea kama tunavyoona watu mbalimbali.
Mwili wa mpendwa wetu GardnerGHabash huo unapita.
Video. Ya, sawa.
Naomba tukifika hapa mlangoni,
Yeah, kama tunavyoona sasa mwili wa Captain ndio unafika hapa nyumbani, na kama tunavyoona huu ni mwili wa marehemu Captain GHabash ukiwasili hapa nyumbani,
atatoa maelekezo jinsi ya kuingia. Hawa wa mbele ndio watakaoingiza mwili. Kama unaweza kuongoza ndio.
watu mbalimbali wakiweza nao kuonyesha wameguswa na tukio hili la kutokwa na mpendwa wetu mpambanaji kwenye upande mzima wa tasnia ya habari Captain GHabash. Kama nilivyoambia, familia na maombolezo mbalimbali yakiendelea hapa nyumbani kwa Captain GHabash. Nyimbo na uombolezaji zikiendelea, familia na watu mbalimbali ambao wako hapa ndani kama tunavyoona.
Pili nyumbani kwa Gardner na Diva the Boss, mmoja kati ya watangazaji ambao waliwahi kufanya naye kazi, lakini pia anamfahamu vizuri GardnerGHabash. Amefika pamoja na mme wake Abdulrazak, wamefika hapa. Poleni sana kwa msiba, lakini pia una lipi la kuambia Watanzania kuhusiana na msiba huu?
Tumepata msiba, so tuko kwenye msiba na labda niseme.
Moja ya kati ya interview ambayo tuliwahi kufanya Diva, nakumbuka ulisema Gardner ni miongoni mwa watu ambao walikushape wewe kuwa hivi.
Yes.
Unaweza kumzungumziaje kwa ufupi tu? Pole sana.
Alikuwa ni shujaa. Alikuwa mi kwangu, he was my daddy, he was my hero, he was my mentor, na sio kidogo, amenishape kabisa, yani kuanzia zero to hero. Na hata nilipokutana naye last time alikuwa ananiita my superstar, kwa sababu alikuwa anasema yani umekuwa star, umekuwa star, mpaka naogopa. Kwa alivyoniona he was very happy. Tena nakumbuka kaa anazungumzia gauni langu la harusi, tamani je kulishika gauni lako la harusi ile siku nini as a father. Nikaambia vitu vilikuwa vimeenda haraka haraka sana, kwa kuna njia nilitumia, unaona eh? Tukawa tunaongea tunacheka nini, akaniambia ongea na Karen mbishi kama wewe, unaona mdogo wako nini. Kaambia ya, so hizi habari zimenishtua mpaka sasa hivi, yani I'm in shock still. Okay.
Pole Diva. Ulipata wasaa kuzungumza naye wakati pengine anaumwa yuko hospitali?
Ile post ilivyopostiwa na Mange, I think kwamba anaumwa, yani nilimcheki. Hakuwa na sound that, unajua eh? Hakuwa na sound that. So man.
Abdulrazak, unaweza ukazungumza lolote kuhusiana na Gardner, kwa sababu tunaona Diva anashindwa kuzungumza kutokana na machungu aliyokuwa nayo. Una lipi la kusema?
Mimi binafsi sikuwahi kumfahamu Gardner kwa ukaribu, lakini niliwahi kupendezwa kipindi kile cha Jahazi, enzi za Gardner na Kibonde na alikuwa mwingine nani sijui, George Bantu. Mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa nikisikiliza redio kwa sababu ya kipindi kile. Kwa hiyo tangu pale akawa ni brother ambaye namuona, namuona, namuona na kadhalika, lakini nikaja nikamfahamu zaidi baada ya kumuoa bibie. Ndo akanipa story zake kwamba yeye ndo alimtengeneza since day one na yeye ndo chanzo cha kuwa superstar. Kwa hiyo tangu hapo ni mtu ambaye nilikuwa namuona, sijawahi kuona ukaribu naye wa aina yote, lakini nachofahamu ni mtu ambaye kwa jinsi nilivyokuwa nikimstudy psychologically, ni mtu ambaye alikuwa anajiamini sana, na miongoni mwa vitu ambavyo kwenye industry hizi za waandishi wa habari ni kitu muhimu ni kujiamini na kuwafanya wengine wakajiamini kupitia wewe. Jana nilikuwa nasikiliza interview ya mmoja katika wafanyakazi wenzake, anasema katika vitu ambavyo nani Babu wa Kitaa anasema katika vitu ambavyo yeye binafsi kavipata kutoka kwa Gardner na maradhi ambayo anayo ya saratani aliyoyapata ya saratani, Gardner ni mtu ambaye amemfanya aone saratani ni kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Amemmezesha ile confidence. So ni mtu wa design hiyo. Yeah.
Diva, wakati unapata taarifa za msiba za Gardner, ulipata ukiwa wapi na kitu gani kilikukumbusha moyoni mwako?
Nilikuwa nimelala jana sana. Kwanza for almost a week nilikuwa siwezi kulala usiku kabisa kabisa. So nikaa nasema mbona nashindwa kulala usiku? Umeona eh? Jana ile ilivyofika kama yani before the message ilivyofika kama saa 9 usiku nilikuwa macho. Kwa hiyo nilipopata usingizi nikawa nimeweka simu pembeni nikalala kabisa completely. Asubuhi ndo naona Abdul alikuwa ametoka ananipigia simu sasa. Kapiga sana simu, mimi nilikuwa nimelala, ndo akanitumia ile habari. Yaani nilivyoona, I don't know what to say. Kwa sababu mimi ni mmoja pia waanzilishi wa Jahazi. Nilikuwa nafanya Jahazi na Captain Kitega Uchumi mpaka nilipoanzisha kipindi changu cha Lazaro kwa 2009 nakumbuka. Lakini to me hakuwa mtangazaji. Alikuwa ni baba, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni rafiki. Nilikuwa naweza kuongea naye jambo lolote, yani chochote nilikuwa naweza kuongea naye. Kwa hiyo nilipata msiba nikiwa kitandani na nililia jana siku nzima mpaka kichwa kilikuwa kinauma sana, yani sana. Lakini nafikiri Mungu mwenyewe ana mipango yake.
Tunapomzungumzia baba, baba waga anaumia pale anapomwona binti yake labda anapitia misukosuko nini. Hapa katikati Diva, umepitia vitu vingi sana kwenye ndoa yako.
Sana.
Labda Gardner alishawahi kutafuta kama babako, akakaa nawe chini, akazungumza nawe kuhusiana na ndoa na namna utakao uishi?
Aliniambia tu, unajua maneno yake saa nyingine is controversial. Yule anamzingua mwanangu, yule mimi nitamzingua yule, hivyo yani tukacheka ikaisha. Lakini wanaume yani nilivyowaona wengi tabia zao hizo zinafanana fanana. Maana kuna watu walikuwaga nawakimbilia kwenye ushauri nikakuta vimepostiwa vitu vyao kwenye mtandao, nikasema he, si ndo haya haya. Kwa hiyo he was a father ambaye aliniambia, unajua it's better uishi na mume wako kuliko kuna mtu alimtolea mfano leo huyu kesho yule, unajua kama kuna vitu unaweza kuwa fixed nini, way better vikawa fixed as a family, na hakikisha you're trying to keep your private life kwenye ndoa hasa. Unajua kama mwanzo it was too much eh? Nilipitia vitu vigumu hasa kupitiliza, lakini aliniambia as a woman, yani now you are grown up, sasa wewe ni mwanamke, na kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo muulize huyo mume wako hizo accusations za kweli, atakachokujibu go with it, lakini keep it low, hasa kwenye social media. Akasema social media inaharibu ndoa na mahusiano, kila mtu anajifanya anajua, lakini hao watu wa 90% wanapitia mambo hayo hayo. Kwa hiyo just be the diva. Ulikuwa diva na sasa ni diva, utabakia kuwa diva. Yani watu wamekujua kwa ajili ya kazi, sio ndoa. Kwa hiyo make sure una focus zaidi kwenye kazi, na ndio maana hata ukiona social media yangu right now na
Bongo Trendy.